Na mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu tena kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali mtazamaji. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida ninalo jukumu la kuhakikisha basi unahabarika kipi kimeweza kuwa on trending katika mitandao ya kijamii. Undani wa matukio hayo yote basi unaungana na mimi katika chaneli hii ya Bio Media ili uweze kuhabarika. Unahabarika bila gharama yoyote. Jukumu ambalo unalo wewe ni kugusa alama ya kengele hapo chini, alama iliyoandikwa subscribe, and then utaweza kupata taarifa za kwetu kwa uzuri kabisa. Leo niko na story ambayo mwanadada Nandy amefunguka alia kwa uchungu baada ya YouTube ya kwake kufuta wimbo wake mpya wa Tonge Nyama. Sasa hapa tuko na story ambayo inamuhusu msanii nyota wa muziki kutoka Bongo Flava Faustina Charles almaarufu kama Nandy, ambaye amelazimika kuvunja ukimya kufuatia hatua ya kufutwa kwa video ya visualizer ya wimbo wake mpya ambao wimbo huo ulikuwa unakwenda kwa jina la Tonge Nyama kutokana na namna ambavyo uliwekwa kule mjini YouTube basi umefutwa. Hatua hiyo imeweza kuibua mijadala mikali mitandaoni, huku mashabiki wake wakitaka kujua kiini cha jambo hili mpaka wimbo wake kufutwa uko vipi. So kupitia ukurasa wake mwanadada Nandy rasmi wa Instagram, Nandy ameeleza kuwa masikitiko makubwa kabisa kuwa video hiyo imeondolewa mara tu baada ya kufunguliwa malalamiko rasmi na wafanyabiashara, lakini pia mwanamitindo maarufu anayejulikana kama Mr. Tonge Nyama. Kwa mujibu wa maelezo ya msanii huyo, Mr. Tonge Nyama alidai kuwa jina Tonge Nyama ni alama ya utambulisho wa biashara yake na kwamba limeweza kuchukuliwa bila ridhaa yake kwa matumizi ya kibiashara, hali inayokiuka haki zake za kimtandao na kibiashara. Sasa Nandy amesema kuwa kabla ya kuachia rasmi wimbo huo aliwahi kupokea barua kutoka kwa mwanasheria wa Mr. Tonge Nyama ambayo ilimuonya kuhusu matumizi ya jina hilo, lakini pia hata hivyo aliamua kuendelea na mradi huo kwa kuamini kwamba wimbo huo ni kazi ya kisanaa na hauna nia ya kuingilia masuala ya biashara ya mtu mwingine. So nipite na nukuu hapa, anasema kama msanii niliamini kuwa Tonge Nyama ni dhana ya kawaida inayoweza kutumiwa katika muziki bila kuathiri mtu binafsi, hasa kwa kuwa nililenga kuwasilisha ujumbe wa kisanaa. Sikutegemea kuona video yangu inaondolewa bila majadiliano yoyote yale, aliweza kuandika mwanadada Nandy kwenye ukurasa wake official kabisa upande wa Instagram. Lakini pia amefichua kuwa amepata hasara kubwa kutokana na uamuzi huo wa YouTube, kwani alitumia kiasi kikubwa sana cha fedha katika kutengeneza wimbo huo pamoja na visualizer ya kwake. So Nandy ameongeza kuwa hatua hiyo haikutolewa kwa taarifa ya mapema, jambo ambalo limeweza kumweka katika wakati mgumu sana na kuhatarisha mipango yake ya kibiashara pamoja na sanaa. Kwa upande mwingine, Mr. Tonge Nyama ametangaza wazi kupitia mitandao ya kijamii kuwa tayari ameanza mchakato wa kisheria dhidi ya mwanadada Nandy, akisisitiza kuwa jina hilo ni mali yake ya kibiashara ambayo imejengwa kwa muda mrefu kupitia majukwaa ya kidigitali na biashara za mitandaoni. Kufuatia sasa tukio la kufutwa kwa video hiyo kutoka YouTube kumekuja wakati ambako wimbo huo ulikuwa ukipata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa mashabiki wa mwanadada Nandy, na tayari ulikuwa umeanzisha challenge maarufu sana mitandaoni, hasa katika upande wa TikTok. And of course hadi sasa haijaweza kufahamika kama kutakuwa na mazungumzo ya usuluhishaji kati ya pande zote mbili au iwapo mzozo huo basi utaweza kusogezwa rasmi mahakamani. Lakini pia hata hivyo tukio hilo limeweza kuibua maswali mengi sana mitandaoni kuhusiana na uhusiano kati ya sanaa na biashara, hasa katika matumizi ya majina au alama za utambulisho wa watu maarufu katika kazi za kisanaa. Wataalamu wa sheria na haki wanakwambia mmiliki wameonya wasanii kuwa makini wanapotumia majina au misemo yenye uhusiano ya moja kwa moja na watu au biashara zilizopo, kwani matumizi hayo basi yanaweza kusababisha mgogoro wa kisheria moja kwa moja tu endapo hayajafanyika kwa mujibu wa taratibu. And of course kwa sasa mashabiki wa Nandy wanaendelea kutoa pole na kumuunga mkono kupitia mitandao ya kijamii wakimtaka basi asikate tamaa na kuendelea kupigania kazi zake. Kadhalika wanaendelea kumshauri kuwepo kwa mazungumzo ya maridhiano basi ili kuepusha mzozo huo kuendelea kuathiri taaluma na biashara za pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa Nandy pamoja na upande wa Mr. Tonge Nyama. So ni kupitisha katika kile ambacho aliweza kukiandika mwanadada Nandy kupitia jukwaa lake la Instagram. Aliandika hivyo: bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na Lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hiyo na lengo hilo, ila mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izame kuizima sababu unaitwa Tonge Nyama. Anaekana alama za kuuliza, anasema mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma, hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata naelewa da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe rasmi ambao uliweza kuandikwa na mwanadada Nandy kupitia ukurasa wake official kabisa upande wa Instagram, akiweza kuandika namna ambavyo ameweza kuumizwa na kile ambacho kimeweza kufanyika ama kimefanywa na Mr. Tonge Nyama katika kufuta wimbo wa mwanadada Nandy kule mjini YouTube. Bana, mimi ninatamatisha hivyo, niambie katika comment section kwamba alichokifanya Mr. Tonge Nyama kwa Nandy ni sawa ama wewe umekipokea vipi? Nipo hapa uzuri kabisa, nitaweza kupitia maoni ya kwako next time kwa uzuri kabisa. Endelea kusubscribe, itakuwa inabamba ile kinoma na maona. Wakati mwema.